Tumekutana na dada yetu ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia. Leo amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kukumbuka wapendwa. Habari yako?
Salama, mambo.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante, nashukuru.
Lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri muda wote. Leo ni faraja ya tasnia. Ukisikia tu neno lenyewe na jinsi ambavyo ulikuwa ukiingia kwenye viwanja hivi vya Leaders, akili yako imewaza nini? Moyo wako umekumbuka nini?
Nimefarijika, nimefurahia wazo, nimekubali wazo na nilitegemea niwepo kuanzia asubuhi hapa, kuwa na wenzangu, kukutana na wasanii wenzangu, kufarijiana, kubadilisha mawazo na kuwapongeza waliofanya hichi kitu. Lakini ndio hivyo, mambo yanaingiliana na sisi ni watu wazima, watafutaji. Kwa hiyo tunapopata muda tunatenga, tunafanya vitu tofauti tofauti, na tukipata muda wa kuja tunakuja kama hivi tumekuja.
Ni mmoja kati ya wadada ambao umefanya vizuri muda wote na umefanya kazi yako kwa kiwango cha juu sana na bado unaendelea kujitunza na kuifanya hiyo kazi. Ukiona picha kama ya marehemu Kanumba, kwako inakujia picha gani kipindi ambacho umekuwa mkifanya kazi kwa pamoja?
Picha inayonijia kwanza, mimi kisanaa ningekuwa mbali zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu ni mtu ambaye alionitoa, ni mtu ambaye pia niliyemkubali na ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake na alikuwa yuko tayari kwa chochote juu ya kazi yake. Kwa hiyo nilikuwa na imani na yeye kwamba kuna namna tasnia ingekuwepo, angekuwepo. Sijui, lakini ni imani yangu kwa sababu ni mtu ambaye nimepita kwenye mikono yake. Namkumbuka kwa hilo kiukweli.
Kumbukizi yako kwa King Majuto.
Majuto babangu nimefanya naye kazi nyingi nyingi sana kupitia Lamata. Kwa hiyo nakumbuka ucheshi, ni mtu ambaye jina lake na the way ulivyokuwa ukikutana naye kwenye kazi ukiwa kama ndo unaanza, kwa sababu mimi nimekutana na Majuto wakati ndo naanza, bado sijawa star mkubwa. Kwa hiyo the way alivyokuwa anatuchukulia sisi kama watoto wake, utani mwingi nini, ni mtu ambaye wa kuigwa, yani kwamba ustaa wake alikuwa hata kulingana na jina lake alikuwa anaishi the way watu wanavyotakiwa kuishi, yani kama binadamu wa kawaida, kama tunavyoishi wengine, ndo alikuwa anaishi hivyo. Alikuwa ajiweki kama star.
Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wamejitokeza hapa Hillbrow
Kwa hiyo alikuwa ni baba. Nakumbuka mengi kwake.
JACKY WOLPER ni mmoja kati ya mastaa wakubwa na tunafahamu umefuatilia watangazaji wengi kwenye tasnia ya habari, ukiachana tu tasnia ya movie.
Mortuary anapohifadhiwa marehemu Ngwea, na wale wengine ambao Watanzania wengine ambao wamekuja hapa na sasa hivi wanaondoka kwenda kuendelea na shughuli nyingine, lakini baadaye
Amina Chifupa alikuwa ni mwanamke wa namna gani kwa kumbukizi yako?
Amina ni mwanamke alikuwa jasiri na sikumjua sana, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire kutokana na urembo wake na kazi zake na the way alivyokuwa anaongea bungeni.
tena watajiunga na wenzao wa Tanzania kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani kinaendelea kuhusiana na msiba huu wa Ngwea. Lakini hapa ndo mochwari penyewe ambako mwili wa Ngwea umelazwa hapa.
Vitu vingine vingi nilikuwa sivijui kwa sababu kidogo bado nilikuwa mdogo na nilikuwa sijamjua vizuri na nilikuwa sifuatilii sana siasa, ila nilikuwa nampenda muonekano wake tu.
Bado hatujapata majibu au uchunguzi wa madaktari unasemaje, lakini endelea kutazama Clouds TV. Mimi ni Millard Ayo kutoka
Yeah.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako?
Global South Africa. Taarifa zaidi zitazidi kukufikia. Hawa ni baadhi tu ya Watanzania ambao wamejitokeza hapa mochwari.
Vingi, vingi sana. Mimi nafikiri katika asilimia 120 tu ndo mnanijua. Yes.
JACKY WOLPER, msanii, mfanyabiashara, unawezaje kutenga muda wako kwenye biashara na sanaa?
Sio sanaa tu, na muda wangu kwenye mapenzi, na muda wangu kwa watoto, na muda wangu kwenye sanaa, na muda wangu kwenye biashara. Kwa hiyo ninasimama kama mama, kama mfanyakazi, kama bosi, hivyo.
Watu wanataka kuunga urafiki na JACKY WOLPER, ni vigezo gani huwa unatumia kuunganisha rafiki mwingine awe rafiki yako, na nini ambacho akiwezekani kumuunganisha mtu kuwa rafiki yako wewe?
Mimi ni rafiki wa kila mtu, lakini na kuaga nashindwa sana kuwa rafiki wa karibu kwa sababu mara nyingi ninaofanya nao kazi ndo wanakuwa marafiki zangu. Kwa sababu gani? Nitaamka nitaenda kazini. Nitaamka nitadili labda na watoto, nitaenda kazini, nikitoka kazini ni saa 5, saa 6 usiku. Kwa hiyo kiukweli muda wa kuwa na urafiki ule nafikiri nimeutupa sana pembeni. Yaani mimi ule umjini nimeuweka sana pembeni na focus sana. Kwa hiyo marafiki wangu ni wale ambao tunashirikiana kwenye kazi, tunakutana kwenye kazi, mpenzi wangu, watoto wangu na wafanyakazi wangu, wasaidizi wangu.
Neno lako la mwisho, nisikucheleweshe sana.
Neno langu la mwisho, tupendane, tuiombe hekima. Ukishakuwa na hekima kila kitu kinanyooka. Kwa hiyo tupendane, tuheshimiane, lakini pia tufanye kazi. Tufanye kazi. Yaani hicho ndo kitu muhimu. Ibada mbele, kazi mbele.
Dada yetu wa nguvu kabisa ndio anaingia hapa kwenye viwanja vya Leaders Club kushiriki kwenye faraja ya tasnia. JACKY WOLPER huyo hapa.
Mwanamke ambaye ni msanii kwenye kiwanda cha movie hapa nchini Tanzania na amefanya mambo mengi sana. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.